2025 hii hapa, uchaguzi mkuu uko mbele yetu panapo majaliwa. Vipi Jay, bado wananchi wa Mikumi walionekana wana kiu ya kukuhitaji. Tuliona zile baadhi ya video ulivyoenda kuperform katika mkutano kule Mikumi. Vipi, tunatarajia tena kurudi jimboni kwa ajili ya mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025?
Mimi ndo mbunge wa mioyo ya watu wa Mikumi, kwa nategemea Mungu akinipa uhai na chama kikinipitisha, nitaenda tena kwa ajili ya kuchukua nafasi yangu ya ubunge. Nafasi yangu iko wazi tu na hakuna kipingamizi, kwa sababu watu wa Mikumi niko mioyoni mwao na wananitegemea mimi kama sauti yao, na nilikuwa nikiwashirikisha kwenye kila jambo bila kuwabagua vyama na vitu vingine kama hivyo, tofauti na viongozi wa sasa hivi ambao wana ubaguzi kwa chama kimoja na kuwasahau na kuwaacha watu wengine ambao pia ni wapiga kura wao, kwa sababu mbunge ni mwakilishi wa wananchi wote bila kuangalia itikadi, dini wala kabila. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya wabunge wa aina hiyo, na nilikuwa nikisimamia Mikumi na wilaya yangu ya Kilosa, na nikawa mpaka mbunge wa majimbo mawili, yani Mikumi na Kilosa Kati, kwa sababu nilikuwa nikiyasemea sana bungeni na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana nilipoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka twiga walitoka mbugani kuja kunilaki, kwa sababu inaonyesha jinsi gani watu wa Mikumi na wanyama wangu wamenimiss na mimi nimewamisi sana. Kwa hiyo Mungu akipenda, chama kikinipitisha, nitaenda tena kuchukua nafasi yangu.
Shukrani sana kwa time yako brother, tusubiri sasa matokeo rasmi ya tangazo na msimamizi wa uchaguzi.
Amina, asante sana, Mungu awabariki. Mimi ndo mbunge wa mioyo ya watu wa Mikumi, kwa nategemea Mungu akinipa uhai na chama kikinipitisha, nitaenda tena kwa ajili ya kuchukua nafasi yangu ya ubunge. Nafasi yangu iko wazi tu na hakuna kipingamizi, kwa sababu watu wa Mikumi niko mioyoni mwao na wananitegemea mimi kama sauti yao, na nilikuwa nikiwashirikisha kwenye kila jambo bila kuwabagua vyama na vitu vingine kama hivyo, tofauti na viongozi wa sasa hivi ambao wana ubaguzi kwa chama kimoja na kuwasahau na kuwaacha watu wengine ambao pia ni wapiga kura wao, kwa sababu mbunge ni mwakilishi wa wananchi wote bila kuangalia itikadi, dini wala kabila. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya wabunge wa aina hiyo, na nilikuwa nikisimamia Mikumi na wilaya yangu ya Kilosa, na nikawa mpaka mbunge wa majimbo mawili, yani Mikumi na Kilosa Kati, kwa sababu nilikuwa nikiyasemea sana bungeni na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana nilipoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka twiga walitoka mbugani kuja kunilaki, kwa sababu inaonyesha jinsi gani watu wa Mikumi na wanyama wangu wamenimiss na mimi nimewamisi sana. Kwa hiyo Mungu akipenda, chama kikinipitisha, nitaenda tena kuchukua nafasi yangu.
Shukrani sana kwa time yako brother, tusubiri sasa matokeo rasmi ya tangazo na msimamizi wa uchaguzi.
Amina, asante sana, Mungu awabariki.